The playlist.
Man, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy. Nipo na Army Girl and we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Chege right here. Chege ni aje?
Yep.
Kizazi?
Kama kawa, kama kawa.
Feels good to see you mzee.
Na mimi pia mzee wa kuchana mawingu.
Au sio? Hatari.
Linki.
Hatari sana eh?
Yeah.
Karibu sana mzee.
Asante sana bana.
E bana, first of all, kwanza Manjegeka imetoka na ni ngoma ya kizazi sana. Actually leo tunapiga mastori kuhusiana na hii hapa ngoma na stori zingine kibao.
Of course.
Like 4 days ago pia niliona V-Money Vanessa Mdee alishare kwenye akaunti yake ya Instagram na akawa akasema kwamba ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi na legend wa muziki kwa muda mrefu sana.
Ni kweli kabisa.
Wewe ulidondoka pale ukadondosha comment yako ukasema tukamilisha ise. Ni kama vile hii kitu ilikuwepo kwa muda. Sasa sijajua kwa sababu hapa Vanessa anasema ilikuwa ni ndoto kufanya kazi na wewe, lakini ngoma inaonekana ni ya Chege featuring Vanessa Mdee au ni Vanessa na Chege, ni kama collab fulani hivi.
Yeah. No, ni Chege featuring Vanessa. Labda yeye ameona ni kitu kizuri kufanya.
Yes. Yeah, lakini hii ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu.
Na
So story hizi zilikuwepo labda kipindi kile wakati mnafanya ile In Love and Money tour au ilikuwaje?
hapana, hapana. Before mimi niliwahi kumapproach, unajua Vanessa yuko open tu, yani nilimsikilizisha demo moja hivi akanambia hii hapa Chege ngoma nzuri lakini naona kama hatuwezi kumatch vizuri. Nikamuelewa. Afu ni muda kidogo kama miaka miwili imepita kabla kabisa wala hata sijai kusikia kama watafanya.
Kabla In Love and Money hapo.
Kwa hiyo no, ilikuwa ni ngoma inaitwa Najiuliza, nilifanya na RC pamoja na Sanaipei.
Ilikuwa ni ipi? Ni Sweet Sweet au ni ngoma ambayo haijatoka?
Kwa hiyo nilivyompelekea hii akanambia yes, hii hapa hii safi tunaweza tukafanya Chege.
Oh yeah.
Ya, tukaingia studio tukaiweka vizuri, tumeshoot video, imetoka ngoma naona imepokelewa vizuri.
Yeah, definitely.
Yeah.
Na hii Vanessa hapa kusema kwamba ilikuwa ni ndoto kufanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana, wewe unaichukuliaje?
Naiheshimu sana sana kwa sababu Vanessa ni msanii ambaye anafanya vizuri international kabisa.
Oh yeah. Yeah. Most definitely.
Yes, kwa hiyo ame appreciate kukaa kwenye ngoma yangu na mimi nime appreciate kabisa yeye kukaa mule.
Oh yeah.
Yeah.
Aliwahi labda naye kukuchana, kutamani kufanya ngoma na wewe kwa sababu ilikuwa ni ndoto yake?
No, hajawahi kuniambia. Unajua kila kitu kinaenda na time. Inawezekana kuna time angeniambia au ataniambia. Yeah, mimi nakuaga naamini hivyo. Sio kwamba ukiwa unatamani kufanya kitu na mtu basi unamuinform mapema. Mimi kuna watu kibao natamani kufanya nao tena bongo hapa hapa, lakini sijawahi kuambia hata siku moja.
Oh yeah.
Lakini time ikifika nitasema nahitaji tufanye.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Machi 22 ulipost picha ya watu wapo kama 47 hivi wanaenda njia yao peke yao. Ni kama sort of njia panda, something like that, lakini ni kama njia tatu. Njia moja inaunganisha njia mbili, moja inaenda kushoto, nyingine inaenda kulia. Alafu katika watu hao 47 waliokuwa wanaenda njia ya kulia, kuna mtu mmoja tu alikuwa anaenda njia ya kushoto. Caption ya hiyo picha ilikuwa imeandika kwamba it's okay to be different, lakini wewe hukuandika caption yoyote, picha hii peke yake ilikuwa inaongea. Ni kama watu wengine wanaenda tofauti, mtu mmoja anaenda tofauti pia. Ilikuwa ina maana gani mpaka ukaamua kuishare?
Nilipenda tu ile picha. Mimi sikuwa namaanisha chochote, lakini siku zote unajua unapokuwa unachimba hata gold hivi, umeenda machimboni usikate tamaa. Unaweza ukakata tamaa sehemu ambayo ndio inatakiwa uguse pale pale. Yaani kimebaki kipande kidogo sana, ukigusa ndio inatokea mzigo, afu unakata tamaa umechoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo inabidi uendelee kusurvive. Na yule mtu ambaye anaenda kushoto kule unaweza kumuona, ah, huyu mbona anaenda peke yake? Au ameenda huku wengi huku labda ndio kuna mafanikio. Inawezekana huyu anaenda peke yake huku ndio anaenda kwenye mafanikio.
Ndo wewe sasa unajidefine?
No, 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 no.
Yeah.
No, niliona tu ile picha yani niliangalia nikaipenda tu nikaona ngoja nishare na watu. Haikuwa na maana yoyote kwangu mimi.
Ilishawahi kutokea hiyo? Oh yeah.
Yeah.
Okay. Machi 27 uliposti ni picha ya kuonyesha umepokea ile silver award kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers 100,000. And of course Chege amekuwepo kwenye game kwa muda. Hii ya sasa hivi kuja na YouTube kukupa award kama ile ya kufikisha subscribers 100,000, kwako inaongea nini kwenye game yako?
Kubwa sana, naiheshimu, nimeheshimu, nimependa kwa sababu ndio imefika, ndio time yani mimi nimefikia pale nikaona ni kitu kizuri na kikubwa kwangu. Kama ingekuwa ni kitu kidogo basi ningekuwa nacho before au ningekuwa nazo kibao. Kwa hiyo mimi na respect yani kila ambacho kinatokea katika nafasi ya muziki wangu.
Na okay. Chege pamoja na Temba, ukimtoa Mkubwa Fella, wanatajwa kuwa watu ambao walikuja na idea ya kundi zima la Yamoto Band.
Sio kweli.
Hiyo ni idea ya Said Fella pamoja na Mheshimiwa Temba, sio Chege.
Na okay.
Na wale ndo walikuwa viongozi wa Yamoto Band na mpaka sasa hivi bado wanasimamia Mkubwa na Wanawe. Iko chini, Temba yupo katika uongozi wa Mkubwa na Wanawe.
Okay.
Lakini mimi ni artist tu ndani ya TMK, sina uongozi pale.
Okay.
Uongozi ni boss wetu Said Fella pamoja na Mheshimiwa Temba.
Na Temba.
Yeah.
Na okay. Sawa. Diamond amesikika akitaja kwamba Chege ni mtu ambaye alikuwa anapinga.
Siko tayari kuliongelea hilo. No, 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 no. Siko tayari kuongelea masuala kabisa.
Lakini watu wanatamani kujua.
Nimekuja kuongelea ngoma yangu tu. Hivyo vitu siwezi kuongelea.
Na okay. Sawa. Chege ni baba wa familia sasa hivi.
Yeah.
Ni baba wa mtoto. Chege ni baba wa aina gani kwa binti yake, na ni vitu gani ambavyo utamani binti yako aje kuviona kwenye game yako au kwenye sanaa yako?
Kiukweli huwezi kupanga kitu kwa sababu kila kitu kinaendana na time, kinaendana na mipango ya Mungu mwenyewe, lakini tunachokifanya sisi ni kucontrol anavyoendelea kukua, kujaribu kumweka katika mazingira ambayo ni bora. Lakini kitu cha kufanya unajua ni kuangalia kama kinakuwa ni kitu fulani bora kizuri, unakiendeleza. Kama ni kitu kibaya unakistopisha kama mzazi. Ndio
Oh yeah.
Okay.
kitu ambacho nafikiri unaweza kukifanya.
Kizazi sana. Katika video hii hapa inawezekana kama kuna maswali labda umekutana nayo au katika comment ambazo zipo katika YouTube labda umepitia baadhi umeziona na zingine ambazo watu wanashare. Ni video kali vile ambavyo umefanya na V imekaa kizazi sana, lakini kuna mtu kama alikuwa anahisi hivi kama kulikuwa kuna kuogopana, yani V kama alikuwa anajiachia kwenye set, afu Chege kama kuna heshima ulikuwa unaweka. Situation kama hiyo ume experience.
Mimi nafikiri nimefanya inavyotakiwa nifanye. Yani yule ni Chege, original Chege.
Ndo iko hivyo.
Yule ni original kabisa, yani Chege. Chege hajawahi kuwa wa tofauti na vile ambavyo umemuona kwenye video. Yule ni OG kabisa yani.
Oh yeah.
Haogopi mtu, yani ni kitu ambacho nimekifanya ni sahihi kwangu mimi. Na fans wangu wamezoea kuniona Chege yule.
Oh yeah.
Sio Chege mwingine ambaye atakuwa Chege ambaye da. Yani unaona vipi, yani Chege vipi tena, Chege vipi, yani yule ni original.
Amebadilika au? Oh yeah.
Yes.
Kuna scene yoyote wakati mna shoot zile behind the scene, kuna memory yoyote ile ambayo unaikumbuka kwenye video ilikuwa kama ina utofauti hivi ambayo huwezi kuisahau?
Utofauti ni kwamba nimeshoot video na watu wengi. Mimi nimefanya collab nyingi sana. Lakini nikaja kukutana na Vanessa, yuko different sana. Anafanya kazi, yani anafanya kazi sana sana. Yani video imekuwa kama yake, yani unajua zile.
Kaibeba.
Yani anafanya kazi, unajua yani amejitoa kabisa. Mimi nimepewa collab, mimi napiga kazi. Ndio kitu ambacho nimekiona cha tofauti sana. Kwa sababu mimi nimezoea mtu ambaye umefanya naye collab anakaa, ukimuita anakuja, sometimes yani unajua yani zile, yani unaona kabisa ile ni collab. Yule kashirikishwa. Hii kazi ni ya huyu hapa huyu. V anafanya kazi kama ni kazi yenu nyinyi wawili 100%. Ndio anachokifanya V, ndio tofauti nilioona.
Ameshiriki yani tuseme kama asilimia nyingi zaidi.
Ameshiriki kama mimi yani. Unajua mimi ni wimbo wangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye ameshiriki na yeye kama wimbo ni wa kwake.
I like that.
Yeah.
Kuna picha moja ambayo ulipost Instagram, kuna huyu modo ambaye naye ameshiriki katika hii video, na labda ndo maana zikaja hizo hisia, labda watu wanaona kama vile labda Chege alishindwa kujiachia sana na V, ndo maana akaja huyu modo mwingine. Lakini again wewe ni mtu ambaye kama alivyosema Ami kwenye familia and stuff like that. Na hii picha ambayo ilivyokuwa imepostiwa pale, yule modo amekukalia kwenye paja, mama nyumbani anaichukuliaje vitu kama hivi akiona imeenda katika mtandao? Ni barida tu, kizazi tu?
Hana tatizo kwa sababu anajua mimi nafanya kazi. Hana tatizo kabisa.
Oh yeah. Oh yeah. Video anakuwa anazicheki before hazijatoka?
Hawezi, yani anaangalia video kama ninavyoangalia mimi. Haangalii kwa sababu ya kwamba toa hii sijapenda huyu mwanamke hivi, hayupo hivyo.
Oh yeah.
Anaelewa. Ni mtu ambaye yani kwanza anajua game, yani anajua vizuri sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So siku zote yuko pale ana support
Anaelewa kila kitu na ana support muziki mwanzo mpaka mwisho.
kizazi. Kuna picha fulani hivi ulipost upo na BN wa Sauti Sol, yule jamaa Tolo yule. Alafu katika location ikawa imesema ni MJ's Record. Hapa kulikuwa kuna ngoma inatengenezwa kati ya Sauti Sol na Chege, au ni Chege na BN wa Sauti Sol tu?
Hapana, hamna kitu chochote zaidi ya mimi nilikuwa studio, kina BN wakatokea pale na AY na nini wakatukuta studio. Kwa hiyo zilipigwa picha tu za kawaida na tulikuwa eneo lile, that's why ilitokea caption kama ile.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba naweza kuongopea watu na kazi na BN wa Sauti Sol, sio kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Wasanii wengi ukiona amedondoka BASATA basi ujue huenda Kuna tatizo limetokea na ndio utamuona BASATA, au kuna mwingine anakuwa ameenda BASATA kwa sababu ya kujisajili au kwa ajili ya kupeleka kazi yake mpya. Last month Chege alionekana BASATA. Kuna mchango gani ambao ulikuwa unaendelea?
Umetaja vitu vyote lakini umesahau kitu kimoja, na vyote ulivyovitaja sio nilivyo, sio, hakuna hata kimoja ambacho nimefuata pale. Mimi pale nilifuata barua ya kuruhusiwa kusafiri. Kuna sehemu nilikuwa nataka kusafiri. Kwa sababu ukitaka kusafiri nje ya nchi lazima ukaombe barua ya kuruhusiwa, kibali kama artist unasafiri kutoka nje. Yeah.
Yeah.
Okay. Wengi walidhani la huenda labda ilikuwa ni ngoma ya Manjegeka, labda ilikuwa inaenda kusikilizwa, kwa sababu kuna wasanii wengi wanakuambia akitaka kutoa ngoma lazima ipite pale, waipitishe, na kama kuna sehemu zinatakiwa zibadilishwe zibadilishwe, then waweze kuipa go ahead ngoma itoke.
Hapana, safari yangu ya kwenda pale ilikuwa ni kama hivyo nilivyoongea, haikuwa kuhusiana na ngoma, kwa sababu ngoma yangu mimi naamini iko sawa tu, maneno yake yako sahihi, video inatazamika. Yeah.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Neno kama lenyewe lilivyo Manjegeka, kuna of course Chege una maneno mengi sana ya kitaa na sometimes watu wanaweza wasielewe maana yake. Kwa jinsi ambavyo wewe unaiwasilisha hii art yako, hii sanaa yako, ina maana gani?
Manjegeka kwanza yenyewe ina sound Manjegeka.
Manjegeka.
Ukisikia Manjegeka yani unaona kabisa hii mbona sound kama mieyusho mieyusho hii.
Na video yenyewe ukiona
Yani ni Manjegeka kabisa yani. Manjegeka bana ni mtu ambaye anakuwa anayeyusha. Yani mtu ambaye anakuwa hana promise kwanza za ukweli. Yani sio mkweli mkweli, yani mtu fulani ambaye anaweza kukwambia yani kibao kibao aweza kumwaga anakuja saa 4, kimuuliza ambao hujaja saa 4 anakuambia bana saa 4 ziko nyingi nitakuja saa 4 ya kesho.
Fix nyingi.
Watu kama hao.
Manjegeka.
Yeah man.
Oh yeah. Kitu gani ambacho nakipenda sana katika video yako? Maana nimeona viuno umeviposti sana.
Mimi napenda sana Hanscana alichokifanya kuliko kitu chochote katika video yangu. Hanscana ameua kabisa, yani amefanya kitu ambacho nimefurahi, nimeridhika kabisa. Mbali na mimi na Vanessa tulichokifanya. Respect kwake.
Ni scene gani kwako wewe ni your fav ambayo?
Sina ile ambayo nafungua verse ya Vanessa.
Oh yeah. Ile ndo
Kwa sababu watu wengi wamekuwa wananiuliza bana, ule msitu wa kuchora, ule msitu umeenda wapi, ule msitu imekuwaje? Ni sini ambayo mimi nimetokea kuipenda sana, ni sini kali.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Na kwa the way ambavyo sasa hivi game inaenda, inaonekana ni kama vile pia watu labda wanajaribu kulitafuta soko la nje, let's say kwa hapa tu Nairobi, Kenya and stuff like that. Mtu kama Diamond alienda kuzindua albamu yake Boy from Tandale Kenya, Harmonize ameenda kuzindua EP yake Nigeria, Nandy jana, of course ni vitu vikubwa wanafanya. Nandy pia jana amezindua album yake Kenya. We take yako ni nini kama msanii ambaye upo katika game kwa muda mrefu?
Sasa hilo swali siwezi kulijibu kwa sababu umetaka nilijibu kwa sababu umetaja watu. Hilo nitakuwa siwezi kulijibu kabisa. Nitalijibu next time kwa sababu ngoma mpya inakuja.
Oh yeah.
Yeah.
Itakuwa inazungumzia hiyo issue?
Hamna. Kwa nini unaniuliza swali unaambatanisha na majina ya watu? Sio safi.
No, kwa sababu hao ndo watu ambao wameenda nje kuzindua project zao huko.
Mimi nitakuwa siendi huko, mimi nitafanya hapa.
Kila kitu ni home. Oh yeah.
Yeah.
Kuna tofauti yoyote labda?
Hamna tofauti yoyote. Yaani ni safi tu, ni maamuzi yani kwamba Yanga Simba, Chege mtu mwingine, Nairobi Dar es Salaam.
Oh yeah.
Hivyo.
Formation ile ile. Kizazi kabisa.
442 formation ya kujeruhi.
Chege, fact moja ambayo mimi naijua, ngoma mara nyingi kabla ya kutoka anakuwa anazisikia side fella, alafu anakuwa anatoa blessings zake and stuff like that. Manjegeka imepita kwake, labda kuna chochote kile alishare?
Imepita, alisema tu ni ngoma nzuri.
Oh yeah.
Ya, lazima ipite yani. Mwaka huu mimi nataka nitoe ngoma 4 tu.
Bas.
Bas, alafu Maka Voice iko yes.
Ya kwanza Manjegeka. Oh yeah.
Kwa hiyo bado ngoma 3 kama Mungu akitupa uhai na afya na, lakini katika mimi kutoa ngoma 4 basi nafikiri Maka Voice itakuwa ni times 2.
Ya kizazi kabisa. Okay. So 8 anatoa.
8 kwa na yes.
Hizo ngoma zinatoka ni ngoma tu au plus videos?
Everything bro.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Hiyo ya kinyama sana hiyo.
Yeah man.
Kwa nini ngoma 4? Kwa nini umechagua hiyo idadi ya 4?
Nafikiri time inaruhusu mimi kufanya ngoma 4.
Oh yeah.
Sasa hivi tuko mwezi wa 5, kesho tunaingia mwezi wa 5.
Yeah.
Mimi nilitakiwa niwe nimetoa ngoma moja kuanzia January mpaka mwezi wa 5.
Na hiyo plan imekamilika kwenye Manjegeka.
Haijakuwa, yani ilitakiwa mwezi wa 4 niwe nimemalizana na Manjegeka yani.
Okay.
Natoa ngoma ya pili. Kwa hiyo yani usijiulize mbona muda umebaki mchache, utapiga miezi mitatu, miezi mitatu, mbona itakuwa haitoshi.
Zinakuwa zimebakia 2.
Inawezekana nikapiga ngoma moja, ngoma ya pili, afu ngoma ya tatu nikatoa 2.
Zote collabo au?
Haijalishi.
Kwa sababu albamu yako ya Runtown Karibu ngoma zote ni collab. Ngoma ya Round Town tu ambayo umeifanya we mwenyewe ndio imekuwa solo.
Yes, yani haijalishi mimi nafanya kitu chochote, naweza nikashirikisha watu wote. Yani ngoma moja mtu 7.
Hatari.
Sema ukisikiliza unasikiliza kabisa unyama yani.
Sio manjegeka hiyo.
Unyama.
Sawa.
Na sofa katika hiyo midundo 8 ambayo inatakiwa itoke kwa Maka Voice, kuna collab ambazo zipo za bongo na nje ya bongo kwenye hizo ngoma 8 ambazo zinatakiwa zitoke.
Hizo ndo zinaleta ukimya kwa sababu tunahitaji tuziweke vizuri kwanza.
Oh yeah.
Na tukishaanza kutoa tunakuwa hatufikiri kuingia studio. Mimi natoa tu tayari na ngoma zangu 16 kati ya 16 nachagua 4, nimeshachagua moja. Tunachagua 3 kutoka mule tunatoa. Maka Voice unajua ana rekodi tu kama amechanganyikiwa.
Halali
Kwa hiyo yani kwanza hana habari kwanza. Hana yani hawazi kwanza. Hawazi, yani yupo amerelax.
Oh yeah.
Yeah.
Ni mawe tu juu ya mawe.
Yapo yani.
Sasa hivi pia nimeona kuna mwitikio wa EP. We last time ulitoa album, unafikiria labda kufanya kitu kama hicho?
Nitaongea.
Oh yeah. Baada ya hizi project kutoka hapa.
Yes.
Kizazi kabisa. Sawa, so fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Mi naona ni kuendelea kuicheck YouTube kwa sababu ni ngoma kali, video kali. Producer amefanya vizuri sana, Star J. Star J amewahi kutengeneza ngoma yangu nyingine inaitwa Run Town.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo sasa hivi amenitengenezea Manjegeka. Mixing kali, ngoma kali, video kali, twende tukaicheck YouTube na sasa hivi na Ibless hapa Times FM.
Yeah.
Ya tuisikilize kwa mara ya kwanza kupitia kwenye mikono ya mzee wa kupaa, mzee wa kuchana anga, mzee anaishi angani kuliko ardhini. Mzee anaishi kwenye joto lakini hasikii joto.
Linki.
Mzee katoka kwenye joto lakini anavaa makoti yani. Ina maana yani anatembea na kipupwe.
Linki.
Haya bwana.
Kizazi au sio? Sio manjegeka hayo.
Sema Manjegeka yale.
Haina noma guys, we're signing out na Chege right here. Manjegeka yuko na V Money, Vanessa Mdee, mimi king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Shout out to Army Girl. Shout out pia to DJ The Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye camera, Tony 16, Alan Donald the producer, Nick Mills.
The playlist.